Hawapo kukutisha, Uhamiaji Tanzania, sio maadui.
Nilikuja kutembelea hichi kituo cha huduma kwa pamoja ili niweze mimi kujionea huduma zinavyokwenda. Kwa kweli nipongeze sana uongozi wa wilaya ya Temeke kwa kuweza kubuni utaratibu huu. Kwa kweli hizi ni jitihada kubwa za kuweza kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kusogeza huduma kwa wananchi karibu. Hao wananchi walikuwa wanahangaika kupata huduma katika maofisi mbalimbali kama vile NIDA, RITA, uhamiaji na ofisi zingine mbalimbali, lakini kwa kuwafuata maeneo waliko, kwanza imewapunguzia gharama za kuweza kufuata maofisini, na pili huduma imekuwa ni ya haraka zaidi kwa sababu tumeweza kuwa na maeneo mbalimbali, tumetawanyika sehemu mbalimbali kuweza kuwahudumia. Kwa hiyo niwaombe wananchi wajitokeze kwa wingi waweze kupata huduma hii, lakini pia maafisa wanaoshughulikia wananchi waweze kuwasaidia wananchi waweze kupata huduma ambazo ni haki yao kuweza kuzipata.
Basi ishi kwa halali, fuata sheria na vibali.
Kwa namshukuru sana Dr. Makakala ambao ni mkuu wetu wa uhamiaji Tanzania na timu yake nzima. Leo tumetembelewa pia na hapa na Kamishna Kihinga, amefika kamishna hapa kuangalia. Kwa hiyo kuwepo tu hapa Kamishna Kihinga na kufanya kazi hapa, Watanzania wameona kwamba hata viongozi wakubwa wameshuka huku chini mchangani kabisa kuja kuwahudumia. Na sisi tumeona kwamba hili limeweka ukaribu zaidi kati ya sisi watendaji wa serikali na wananchi wetu, maana sisi wote kwa ujumla tunahudumia wananchi. Kwa hiyo nawashukuru sana uhamiaji kwa kuja moja kwa moja kutekeleza maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli ambaye alisema muda wote toka ameingia madarakani kwamba wateule wangu, wasaidizi wangu, nendeni kawahudumia wananchi. Na hapa tumejumuika na uhamiaji. Sasa mpaka leo tumeshahudumia zaidi ya watu 100,000, zaidi ya watu 100,000 tumekwisha kuwahudumia. Na wote hao sio chini ya 80,000 ambao wote wamepita uhamiaji. Kwa hiyo unaweza kudhani ni kwa namna gani tumehudumia watu wengi sana. Huwezi ukaenda NIDA bila kupita uhamiaji, huwezi ukaenda RITA bila kupita uhamiaji. Maana ni maeneo ambao lazima wawe ni watu ambao ni kweli kweli stata yao ifahamike, huyu yupo Tanzania na stata yake ni ipi. Na watu pekee ambao wanaweza kulizungumza hilo ni watu wa uhamiaji, kwa sababu wao ndio wataalamu katika eneo hilo. Kwa hiyo wote ambao wanapata vyeti vya kuzaliwa wanapita uhamiaji. Tunao leo tuna vitambulisho zaidi ya 12,000 vitatoka kwa wiki hii, wote hao wamepita uhamiaji. Kwa hiyo unaweza kuangalia katika One Stop Jawabu, uhamiaji wamekuwa ni idara katika idara ambazo ziko hapa, ni kama umekuwa ni moyo pia katika mioyo ambayo iko hapa. One Stop Jawabu ya idara ya uhamiaji pia imekuwa ni moyo ambao wanasambaza damu katika maeneo yote ya taasisi zote ambazo ziko katika One Stop Jawabu. Kwa hiyo kwa dhati kabisa, Kamishna, asante kwa kuja, na mshukuru sana Dr. Makakala kuweza kuruhusu timu yake kuja kuweza kuhudumia hapa. Idara ya mawasiliano ya umma kutoka uhamiaji tulikuwa nayo kuanzia mwanzo, ikatusaidia kusambaza taarifa sehemu mbalimbali, na tumeona wananchi wamekuja vya kutosha. Leo tupo hapa tunakwenda mpaka tarehe 28, na shughuli hii ambayo tunaita ni ya kusherehekea utekelezaji wa maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli, atakuja kuifunga rasmi mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge. Na hii shughuli Kunenge, Mheshimiwa Kunenge kaitangaza ni shughuli ya kimkoa, tunahudumia watu wote kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwa maelekezo yake. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wa Dar es Salaam sehemu yote ambao wako waweze kuja kupata huduma hizi. Uhamiaji wako hapa hapa na taasisi zingine zote ziko hapa kuweza kuwahudumia. Asanteni sana.